Tous ceux qui sont en insécurité à Kinshasa,
Wale ambao wanaendelea kupatikana chini ya usalama mdogo mjini Kinshasa,
tous ceux qui sont victimes du tribalisme et des divisions de Tshisekedi,
wale wote ambao wanaendelea kubaguliwa, chuki ya ukabila ambao wanaendelea kuletwa na utawala wake Felix Antoine Tshisekedi,
ont ici intérêt favorable, ils sont en train de venir par milliers.
wote wanaendelea kukuja mashariki mwa Kongo pale ambapo tulipo, sababu wanaona faida kukuja huku.
Les évêques de la CENCO et ainsi que ceux de l'ECC, ils ont béni cette terre.
Viongozi wa kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja CENCO pamoja na ECC walikuja na kubariki ardhi hii yetu ambayo tunaishi kwa sasa, ama walikuja na kubariki mashariki mwa Kongo. Sehemu ambazo tumezikamata kwa sasa zimo mikononi mwetu kwa muda wa miaka 3. Kuna zile ni muda wa miaka 3 na zingine ambazo ni miezi 5. Kwanza mwezi Januari pale ambapo aliweza kuingia mjini Goma na mji wa Bukavu.
Le président Joseph Kabila, en dépit de son statut, il est parmi ceux qui sont aujourd'hui persécutés. Il est donc venu, et nous, il ne nous a pas rejoints, je dis nous l'avons accueilli parce qu'il est venu dans son pays. Je voudrais préciser que Goma, pas Goma seulement, le Kivu, l'Est de la République du Congo, reste congolais.
Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange ni mojawapo mwa wale ambao anaendelea kufanyiwa mabaya na utawala ambao ulipo kwa sasa wake Felix Antoine Tshisekedi. Bila kuangalia cheo chake na yeye ni nani, wanaendelea kumfanyia mambo mengi mabaya. Ndio kisa na maana aliamua kuelekea mashariki mwa Kongo pale ambapo tulipo. Sasa nataka niwaambie kuwa Goma, Bukavu, Kivu Kusini na Kaskazini vyote ni sehemu ambazo zinaunda umoja wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ameelekea huku, ako nchini mwake, ako nchini Kongo.
Nous sommes des Congolais et personne ne peut nous enlever ces droits-là.
Sisi wote ni Wakongomani na hakuna yeyote ambaye anaweza tuvua ama ondoa nationalite hiyo ama citizenship hiyo kwetu.
Alors le président Kabila est venu chez lui, il sait qu'il ne peut pas faire à Kinshasa, parce que là on a la machette pour couper la tête des gens, pour arrêter tout le monde, le mettre dans des cachots cachés. Vous savez ce qui se passe aujourd'hui, surtout lorsqu'il s'agit des Baswahili.
Rais Joseph Kabila sasa alikuja nyumbani kwake, jambo ambalo hawezi elekea Kinshasa sababu Kinshasa wako na mapanga mikononi. Yeyote ambaye anajaribu kuelekea huko ni kukata kichwa, ni kukamata na kupelekwa gerezani. Mnajua yale ambayo yanaendelea kwa sasa, viongozi wengi wanaendelea kukamatwa na kufungwa, jambo ambalo sasa linaendelea kusababisha viongozi wengi hawataki kuelekea mjini Kinshasa na sehemu zingine tofauti. Wana prefer, wanataka kukuja sehemu ambapo tulipo ili waweze kupata amani. Na sana sana wale ambao wanaendelea kufanyiwa mambo hayo ni Waswahili, watu ambao wametoka mashariki mwa Kongo ama wale ambao wanajaribu kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Ici, nous sommes dans le Congo libre, où vous n'avez pas la discrimination,
Hapa tuko katika Kongo ambayo imekombolewa, ni Kongo ambayo iko huru kwa sasa, ambapo hakuna tena mambo ya ukabila.
où nous avons le vivre ensemble, où nous avons compris que personne n'a fait le choix d'être Tutsi, d'être Hutu, d'être Hunde, d'être Muluba, Mungala, non. Mais nous sommes tous des Congolais.
Hapa sasa tunaishi pale ambapo tumeamua kuishi pamoja sisi wote kama mkongomani mmoja ama kama wakongomani sisi wote bila kubagua kabila yoyote. Sababu tumekwisha kugundua kuwa hakuna yote ambaye ameamua pahali ambapo atazalika. Kila mtu amejipata akiwa amezaliwa akiwa Mhutu, mwingine amezalika akiwa Mtutsi, mwingine amezalika akiwa Muhunde, Muluba na makabila mengine tofauti ambayo yanapatikana mashariki mwa Kongo hata na nchi yote ya Kongo kwa ujumla.
Et le vivre ensemble, la réconciliation nationale, c'est ça ce que nous vivons ici. Rien
Sasa hapa tumeamua kuishi pamoja, tuwe na umoja wa nchi yote kwa ujumla bila ubaguzi wowote.
que cette semaine, plusieurs personnalités sont venues à Goma.
Hata na wiki hii tunazungumza, viongozi wengi wakubwa waliweza kuwasili mjini Goma, wanaendelea kukuja kwa wingi.
Les uns publiquement, Mais d'autres, surtout pour éviter des représailles à Kinshasa, c'est toutes les swahiliphones, c'est les gens de l'Est. Et c'est une politique bien conçue. 29 généraux de l'ADF FARDC sont arrêtés aujourd'hui.
Sasa hivi tunazungumza majenerali 29 kutoka jeshi la Kongo, sana sana wanalenga wale ni Waswahili, wale ambao wametoka mashariki mwa Kongo. 29 majenerali wamekamatwa, wote wako gerezani kwa sasa.
Et certains meurent en prison. Et 95% de ces généraux, ce sont les Swahili, surtout Katangais, Kivu et Ituri.
Na wengine wanaendelea kuuawa wakiwa ndani ya gereza hizo, na asilimia 87 ya wafungwa hao wote, majenerali hao wote ni wale ambao wametoka Katanga, wale ambao wametoka mashariki mwa Kongo yote, pamoja na wale wanaongea Kiswahili. Kiswahili sasa ni Katanga na Este. Wao ndio wanajaribu kuzungumzia ama kutumia lugha ya Kiswahili. Sasa asilimia 87 za hao watu ambao wamekamatwa ni watu hao ambao wanaongea lugha hii ya Kiswahili.
Combien sont-ils les hauts officiers, comme les colonels, les majors, les consorts et d'autres qui ne sont pas connus?
Sasa hapa hatujazungumzia makamanda wengine ambao sio majenerali. Hao 29 ni majenerali peke yake. Tukijaribu kuzungumzia makamanda wengine ambao wamejulikana kama hauts officiers, makanali, mameja, hao hatujazungumzia ni wengi sana.
Aujourd'hui, vous savez, là, dans la vie que mène la population à l'Est, leur argent est bloqué par les banques.
Sasa hivi tunazungumza, mnajua maisha ambao raia wakazi wa mashariki mwa Kongo wanaendelea kupitia maisha mabaya sana. Pesa zao zote zimefungwa kwenye benki zote ambazo zimefungwa na serikali kuu ya Kinshasa.
Tshisekedi n'aurait jamais bloqué les banques si c'était au Kasaï.
Kama ingekuwa ni Kasai, Tshisekedi hangejaribu kufunga konti yoyote ama akaunti yoyote ya bank.
Il le fait parce qu'il veut punir la population de l'Est.
Tshisekedi amefanya mambo haya sababu anataka kuadhibu ama kupea punishment raia ambao wanapatikana mashariki mwa Kongo. Anafanya mambo haya sababu anataka kuadhibu wakazi wa mashariki ya nchi ya Kongo. Kama ingekuwa ni watu wa Kasai kutoka kabila lake Tshisekedi la Baluba, nafikiria hangejaribu kufanya mambo haya. Sasa mambo haya anayafanyia wakazi ama wakongomani ambao wanapatikana mashariki mwa nchi ya Kongo ili kutaka kuwapea punishment ama kuwaadhibu.
Les swahiliphones. Et le monde entier s'était là-dessus. Cet argent n'appartient ni au Trésor, ni à Tshisekedi, et moins encore aux banquiers. C'est l'argent de la population. Mais on les punit. On veut décimer cette population. Je vous répète encore que ça aurait été au Kasaï, il n'aurait pas fait ça.
Na pesa hiyo siyo pesa ya serikali, pesa hiyo siyo pesa ya Felix Antoine Tshisekedi. Hiyo ni pesa ambayo inapatikana kwenye akaunti za raia ambao wanapatikana mashariki mwa Kongo. Hiyo ni pesa ambayo ni ya raia, ni ya population ambayo ni wakazi wa mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, sio pesa ya mtu mwingine yeyote. Na jambo hilo limefanywa na serikali ya Tshisekedi na hakuna mtu yeyote ambaye anajaribu kuzungumzia jambo hilo. Na ninarudilia mambo haya ni kuambia hivi, kama ingekuwa Kasai, Tshisekedi hangefanya mambo haya.
C'est un tribaliste, mais il répondra de ses actes.
Tshisekedi ni mtu wa ubaguzi wa kabila, lakini kile ambacho nawaahidi ni kuwa atakuja kuulizwa mambo haya yote ambayo anayafanya kwa sasa.
Je voudrais affirmer que le Congo est un et il restera un. Nous sommes devenus l'alternative face au désordre qui est à Kinshasa. Et aujourd'hui, ils sont là pour récupérer, essayer de ramasser ce qu'ils peuvent encore prendre parce qu'ils se préparent à partir. Ils sont tous dans la compétition des vols. C'est des voleurs, des escrocs. Les institutions sont infantilisées. C'est une bande de voleurs et que les Congolais ne veulent plus voir.
Kile kitu ambacho nataka kuahidi ni kuwa nchi ya Kongo ni nchi moja na itabaki kukuwa nchi moja. Ile kitu ambacho uongozi wa sasa unafanya, wanajaribu kuiba mali na kila kitu, sababu wanajua vizuri kuwa wanaenda kuondoka. Wanajua vizuri kuwa watakuja kuondoka hivi karibuni, ndio kisa na maana wanatumia vibaya pesa yote, wanakula venye wanataka, zingine wanaiba ili waende na pesa hizo, wakuje kuacha nchi bila pesa yoyote.
Êtes-vous passé à Kinshasa ces jours-ci? Non, c'est la ville la plus sale qui soit.
Ukijaribu kufika mjini Kinshasa kwa sasa ni mojawapo mwa miji ambayo ni chafu sana.
Mais c'est-à-dire c'est une incapacité, une incompétence. Monsieur Tshisekedi a pris le pays, considère que le pays ne peut être dirigé que par sa famille, son clan et sa tribu.
Sasa rais wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anaonekana kuwa akiwa na udhaifu, akiwa incompetent, hana uwezo wote wa kuongoza. Na alichukua nchi yote ya Kongo akaipeleka kwenye familia yake. Wao ndio wanaongoza kila kitu, ndio wanaamua kila kitu. Sasa nchi imegeuka ya familia yake mwenyewe.
Il n'y a aucune nomination sans qu'il y ait quelqu'un de sa tribu là-dedans. Et
Hakuna jambo lolote ambalo linafanywa bila kuingizwa mtu kutoka kabila lake. Yaani hakuna promotion yoyote ambayo inapeanwa bila kupatikana mtu kutoka kabila lake.
ça va dans tous les domaines. Le recrutement dans l'armée, si on dit qu'il a détruit les FARDC, les 5 derniers recrutements qui se sont faits, il fallait être originaire du Kasaï.
Hapo tunazungumzia sehemu zote zote, ikiwa kwa siasa, ikiwa kwa jeshi. Recruitment ambazo zimefanyika tano za mwisho, wale wengi ambao walikuwa wanapatikana ni watu kutoka Kasai,
Donc les Baluba en général.
Waluba kwa ujumla.
Le Congo est une mosaïque de tribus et d'ethnies. On en compte autour de 450.
Sasa nchi ya Kongo imekwisha kugeuka nchi ambayo ya kuongozwa na kabila moja peke yake. Imekuwa nchi ya ukabila. Katika makabila 450, kabila hiyo moja limegeuka kabila kuongoza nchi yote kwa ujumla.
Et lorsque vous rejetez les autres, en ne s'occupant qu'à son clan, c'est ça un problème. Je
Sasa ukiwatupa mbali wengine, ukiwaondoa wengine na watupe mbali kabisa, wewe ubaki na kabila yako na uongozi, hapo sasa ndipo shida yote ilipo.
ne suis pas en train de dire que non, les Kasaïens n'ont pas droit. D'ailleurs, ils leur rendent un mauvais service. La taxe RAM, c'est une taxe collectée sur toute la population du Congo. Tout l'argent a été envoyé plutôt pour construire une université à Mbujimayi. Et même alors, ça n'a pas été, tout l'argent a été détourné par les mêmes personnes. Le message aux Congolais, c'est que l'Alliance Fleuve Congo AFC M23 est là. Elle constitue aujourd'hui l'espoir.
Ujumbe ambao niko nao kwa Wakongomani wote, nataka watege masikio wasikie. Chama chetu cha Alliance Fleuve Congo Bar M23 wako hapa, wameleta tumaini.
L'armée qui a été détruite, il y a l'embryon de son armée qui est en train de se consolider.
Jeshi ambalo lilikuwa limeharibiwa kabisa na kumalizwa. Jambo la habari za habari nzuri ni kuwa kuna jeshi lingine ambalo linajengwa na kutiwa nguvu kabisa.
Armée professionnelle qui sait faire la guerre. Bravo à son état-major et à son commandant, le général Makenga.
Ni jeshi ambalo linajua kupigana kabisa, na tunashukuru jemedari mkuu wa jeshi hilo ambaye ni Generali Sultani Makenga.
C'est la prochaine armée de la République démocratique du Congo.
Hilo ndilo linakwenda kugeuka jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Le deuxième message, c'est que ils ne seront pas déçus. Nous savons qu'ils nous attendent. Le vrai problème du Congo, le
Jambo la pili ni kuwa tunajua mnatungojea na muendelee kutungojea, tunakuja.
premier problème, c'est sa sécurité.
Now, shida ya kwanza nchi ya Kongo ni usalama mdogo wake.
Les tueries en Ituri, à Beni, dans d'autres espaces.
Mauaji ambayo yanaendelea kwa sasa mkoa wa Ituri, eneo la Beni na sehemu zingine tofauti.
Leur problème, le deuxième, c'est que les Congolais ont faim. Comment maintenant améliorer la qualité de la vie du Congo? Il faut lui donner la vie. Il faut lui donner ce qu'on appelle d'abord sa dignité.
Jambo la pili ni kuwa Wakongomani kwa sasa wako na njaa nyingi sana, wako na njaa nyingi sana, na ni lazima njaa hiyo iweze kutafuta jinsi itamalizwa.
Un parent qui ne sait pas comment ses enfants vont manger, il n'est pas digne. L'objectif étant que notre offre politique, c'est faire du Congo un business land. D'un État failli à un État moderne, zone d'opportunité pour tous. Avec un Congo réconcilié avec lui-même, vivant en paix, vivant ensemble, mais vivant aussi en paix avec ses pays voisins.